WAY TV.
Labda nichukue fursa hii kupongeza uongozi wa usimamizi wa soko hili la Kariakoo chini ya mwenyekiti Mama Ghasia, lakini pia nimpongeze mkuu wa mkoa na nipongeze Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa usimamizi mzuri wa soko hili ambalo ndio kitovu cha Dar es Salaam. Unapozungumzia Dar es Salaam unaizungumzia Kariakoo, na soko la Kariakoo lina historia kubwa sana. Lazima tumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha takriban bilioni 28 utekelezaji wa mradi huu wa soko la Kariakoo ambalo ni soko lenye historia pana sana la nchi yetu Tanzania, lakini pia ndio unapozungumzia jiji la Dar es Salaam unaizungumzia soko la Kariakoo. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais. Leo tumefanya ukaguzi na nimeridhika kabisa kwamba ujenzi unakwenda vizuri na takriban asilimia 85 imekwisha tekelezwa, na sisi tunaamini kabisa kwamba mkandarasi kufika mwezi wa pili mwakani atakuwa amemaliza, na tutamwomba Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe aje awakabidhi wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam soko hili la Kariakoo. Kwa hiyo nimeridhika na ujenzi na ndio maana nichukue fursa hii kuwapongeza sana wasimamizi, nikupongeze mkuu wa mkoa kwa ufuatiliaji wa karibu, kuja mara kwa mara, lakini kufuatilia kuhakikisha kwamba thamani ya fedha iliyotolewa na Mheshimiwa Rais inakwenda kukidhi malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayakusudia katika ujenzi wa soko la kisasa kabisa la Kariakoo ambalo sasa limeongezwa maradufu tofauti na pale ilipokuwa hapo awali. Sasa hivi kutakuwa na maduka mengi, migahawa mingi na maeneo mengi ya uchuuzi ambayo Watanzania wataweza kuyatumia wakati wakilitumia soko hili la Kariakoo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na mimi niendelee kuwaomba mkandarasi anayetekeleza mradi huu kuhakikisha kwamba vile viwango ambavyo serikali imevikusudia wakati anamalizia utekelezaji wa mradi huu basi kisipungue kiwango hata kimoja. Maana yangu ni kwamba tunategemea kupata soko la kisasa zaidi wakati wa umaliziaji wa utekelezaji wa mradi huu. Inatosha au tuongeze? Inatosha, eh? Lakini nichukue fursa hii pia kumwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutokana na madhara ya moto ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea mara kwa mara. Tunatambua eneo letu karibu na hapa sokoni kulitokea madhara ya moto ambayo yaliunguza vibanda vya watu na kuhatarisha maisha ya Watanzania katika eneo hili na kusababisha hasara kubwa sana. Kwanza kwa Watanzania wachuuzi ambao wanafanya biashara katika eneo hili ambao wengi walikopa fedha kwenye mabenki mbalimbali, lakini pia madhara mbalimbali yaliyotokea katika eneo hili. Nimpongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ya hatua alizochukua mara moja kuhakikisha kwamba ameunda kamati ya uchunguzi. Baada ya kuunda kamati ya uchunguzi akaja kutoa taarifa ya majibu ya uchunguzi waliofanya. Na mimi nikiri kwamba nilikuwa nakusubiri mkuu wa mkoa utoe taarifa ya uchunguzi tofauti na vile ambavyo wengi wanafahamu. Wakati wewe unafanya uchunguzi na mimi nilituma watu wangu kufanya uchunguzi. Kwa hiyo ile ripoti ambayo nilionayo nitakuletea. Utaiunganisha na ripoti ulionayo wewe. Lakini pili, lazima tukiri kwamba makosa haya ya uchomaji wa majengo ni makosa makubwa sana. Pengine Watanzania hawafahamu. Kosa la uchomaji wa jengo lolote, kosa lake ni kubwa sana. Inaweza ikampelekea aliyefanya kosa hilo kufungwa miaka 30 mpaka kifungo cha maisha. Sasa Watanzania ni lazima wajue haya. Na nichukue fursa hii kukuelekeza, pamoja na kwamba ripoti ya uchunguzi ulikushaisoma, nitakuletea na ripoti ya uchunguzi ambayo timu yangu ilifanya ili uziunganishe kwa pamoja. Lakini maelekezo yangu, wale wahusika wote wanafahamika, kwa sababu moto huu si moto ambao janga ambalo pengine Mwenyezi Mungu alilitengeneza, wala si hitilafu ya moto kusema kwamba labda zilitokea shoti za umeme. Wapo watu, kikundi cha watu ambao kilitekeleza jambo hili. Kwa hiyo maelekezo yangu, wale wote waliohusika wakamatwe mara moja na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, wapelekwe mahakamani. Kwa sababu ninatambua kwamba mlifanya uchunguzi, lakini sijasikia maelekezo yoyote kuhusu wale waliohusika. Sasa maelekezo yangu, wale waliohusika wote wakamatwe kwa sababu wanafahamika. Waliopelekea moto huu kuzuka, kusababisha hasara, kusababisha maumivu makubwa kwa Watanzania ambao walikuwa wanafanya shughuli zao katika eneo lile, basi wahusika wote wakamatwe mara moja na wafikishwe mahakamani. Kwa hiyo nimekuelekeza mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wahusika wamekamatwa, wamefikishwa mahakamani kwa sababu wanajulikana waliofanya kitendo hiki. Hayo ndio maelekezo yangu. Nawashukuru sana.
WAY TV, sisi ni njia.